Yes, karibu tena Odessa Electrical Technology, kituo chako cha kukupa elimu mbalimbali inahusiana na umeme, lakini pia si elimu tu, inakupa madini yanahusiana na umeme na kukupa elimu ya vifaa gani ambavyo utaweza kutumia, iwe ni nyumbani, popote pale ambavyo ni vifaa vizuri na ambavyo vinatumia umeme understanding kabisa, vitumii umeme mwingi, lakini kwa mazingira ya umeme utaweza kufahamu hata kama haujasomea umeme, basi kituo hiki kinahakikisha kwamba kuna yale matatizo ambayo fundi si lazima afike kukusaidia, wewe mwenyewe unaweza ukayasovu. So utayasovu vipi? Utafuatilia hii channel kuanzia vipindi mbalimbali vinavyorushwa kupitia channel hii ya Odessa Electrical Technology. Na hapa tupo live right now. Yes, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika sehemu ya comment section. Tupo live na leo tutaenda kuangalia jinsi ya ufungaji wa feni. Nimepata simu nyingi sana nikaona okay sawa, niwapatie hilo darasa, japokuwa awali nilishawahi kulifundisha, lakini leo nimekuja kivingine kabisa na nipo live right now. Unaweza kucomment maswali yote nitayajibu kupitia live hii hapa. Na msisahau kwamba tunatoa huduma ya umeme kama unahitaji kuunganishiwa umeme au kufanyiwa wiring au kupitishiwa fomu ya maombi kupitia mfumo wa NiConnect, nikiwa na maana kupigiwa muhuri, kupitishiwa fomu na mfumo huo wa NiConnect. Huduma hiyo tunaitoa sisi kama Odessa Electrical Technology. Basi utaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini zinazoonekana kwenye video hapo. Huduma hizo zote utazipata kwa gharama nafuu sana kama unataka kuunganishiwa umeme kupitia mfumo wa NiConnect na kupigiwa muhuri. Kama wewe ni fundi umefanyisha wiring na unahitaji kupitishiwa fomu, nikiwa na maana muhuri, ili mteja wako aweze kupatiwa au kuunganishiwa umeme, basi utanicheki kwa nambari hizo hapo chini na gharama ni nafuu sana. Okay, nisiwachoshe, tupo live right now kama nilivyokwisha kusema. Kwa hiyo nahitaji komenti zenu sana kwa kipindi hiki cha leo. Karibuni sana, tupo live right now.
Odessa Electrical Together we can.
Yes, mambo vipi watu wangu wa nguvu wa Odessa Electrical Technology, natumaini mko poa kabisa. Sasa leo nataka niwaonyeshe ufungaji wa feni. Kumbuka kwamba darasa la awali lililopita nilishawahi kuzungumza hichi kitu. Sasa kuna simu nyingi ambazo nimepokea, wengi wakiwa ni cheki, fundi, nimefunga feni, lakini katika kufunga upepo unaenda kwa juu, yani upepo chini au auwi, yani upepo hautawali chini, yani upepo unakuwa unaenda juu. Kuna jinsi ambavyo nataka niwaelekeze kitu gani ambacho mnakosea kwenye ufungaji wa hizi panga boy. Yes. Hii ni panga boy. Yes, hii ni size ya inchi 36. Yes. Sasa katika ufungaji unapotaka kufunga hizi panga boy lazima uwe hizi ziangalie, hizi panga una seti vipi. Sasa ukiwa una seti lazima uhakikishe unafunga hivi katika kufunga hapa, isiwe inaangalia hivi. Sijui tunaelewana? Yani hakikisha hizi ndude hizi hapa, hizi ziwe zinaangalia chini kama hivi. Umeona, hizi ziwe zinaangalia chini, na hii position ya juu, hii position ya juu ambayo hii partition ya juu ambayo inaonekana, hii iwe inaangalia juu, hii iwe inaangalia chini, hii iwe inaangalia juu. Kwa hiyo katika kwenye kuseti una seti hivi. Sasa kinatokea kitu gani ukiwa umefunga hivi? Sasa yani itakuwa inaonekana hivi kwamba hii ambayo inatakiwa iwe juu inaangalia chini, afu hii ambayo inatakiwa iwe chini inaangalia juu. Kwa hiyo ukifanya hivi ndio unakuta panga boy zako umefunga hivi, ndio ile unakuta unashangaa chini upepo hakuna. Ndio hiyo unakuta fundi umefanya kazi umeshamaliza, unamfanyia mteja wako, unaruhusu panga boy ifanye kazi, feni yako ifanye kazi, unaumbuka, unakuta upepo chini hakuna.
Lazima upagawika. So hizo kesi nimepata nyingi sana, so nikaona leo nilichonacho nikitoe kama darasa. Ni kitu gani ambacho mnakosea? Na wengi sana kesi nimekutana nazo sana, simu nyingi sana, fundi nimefunga feni lakini chini upepo hakuna. Sometime mpaka mteja ananipigia simu ananiambia, bwana, nimefungiwa feni na fundi, lakini nashangaa upepo chini hakuna. Umeona eh? Na huyo fundi kala kona hapatikani. Sasa hakikisha kazi yako unayofanya uwe unafanya kwa uweledi, yes, ili uendeleze kile kitu ambacho unakifanya kwa usahihi. Kesho na kesho kutwa mtu anakuamini, anakupa tena mchongo. Usiwe fundi wa kukimbia kimbia. So tutafanya installation hapa ya hii feni hatua kwa hatua, na tukifikia hatua ya connection nitafahamisha upande wa regulator pia. Baadhi ya maswali pia nimepokea wengi kwenye regulator, jinsi ya kufunga feni inawapa tatizo. Lakini kumbuka awali, darasa la awali nilifundisha hicho kitu, labda huenda ikawa haukuelewa darasa lile, lakini darasa hili ukiwa makini, ukinifuatilia mwanzo mpaka mwisho utakuwa makini sana. Hii ni Odessa Electrical Technology, tupo live. Naona komenti zenu, nitawajibu.
Odessa Electrical together we can.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher, ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa Deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa. Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 1012. Nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata ukaiweka chooni pia ni sawa. Nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 air fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza, tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektronic. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu. Naam, asante sana kampuni ya Lifetime Store, na hao ndio wadhamini wa kipindi cha leo na chaneli nzima kwa ujumla ya Odessa Electrical Technology. Na kumbuka kwamba tupo live na kipindi cha leo tunaenda kuzungumzia jinsi au tunaenda kuona jinsi ya ufungaji wa feni. Tupo live YouTube, unaweza kucomment kwenye sehemu ya comment section hapo na nitajibu maswali yenu mnayoniuliza. Nipo live YouTube, usisahau kusubscribe. Okay, kwenye hatua ya feni utaseti hizo panga boy. Hakikisha panga boy zako unaziseti kikamilifu, usifanye vice versa kama nilivyoelekeza awali. Baada ya kufunga mapanga yako hapo, hatua inayofuata kuna hiki hapa. Hiki kiko kwenye karatasi hapa, utakifungua. Hiki kazi yake ni kushikiza feni ili isidondoke pindi tu unapokuwa unafunga. Na kitu kingine ni kwamba hiki kinafungwa mwishoni baada ya kufunga feni yako, hufungi ukiwa chini. Yes, hiki unafunga ukiwa juu ya dari pale ambapo kinashikiza ili feni isidondoke. Yes, lakini kabla ya kufunga hiki hapa kitakaa kwa juu huko. Baada ya kupandisha feni yako ikishatokezea juu, basi hiki ndo kazi yake, unakifungia kwa juu. Na kuna hiki hapa, hivi hapa kuna nati hizi hapa kama mnavyoweza kuona. Hizi nati ni kwa ajili ya kushikiza hicho kichuma ambacho hiki utakuja kukiseti hapa, ambapo hiyo ya chini hapo umeona hiyo ni kapasta. Hii ni kapasta ya feni. Kwa hiyo utafunga hapo na utahakikisha nati ina tight vizuri. Hiki kipila hiki unakuja kukifungia, kukiwekea hapo. Kazi ya hii ni nini? Ni kwamba pale ambapo nati inasaidia kwamba kusiwe na ile loose connection unapofunga. Na hakikisha kila nati au kila position ya feni unapotakiwa kufunga, funga vizuri ili kuepusha kwamba kudondoka kwa feni. Usipofunga vizuri hata hizo panga boy au hichi kichuma ambacho kiko karibu na kapasta hapa ambacho kinakaa hapo, kama hujafunga vizuri au either juu kule, kama hujafunga vizuri, feni itadondoka kwa sababu inatumia nguvu kubwa ili iweze kupata kusambaza upepo. Kwa hiyo kama endapo utakuwa umefunga vibaya, basi kazi yako itaonekana ni mbovu. Yes, na itakuaibisha wewe kuwa kama fundi. Kwa hiyo hakikisha kila sehemu ya kufunga feni unakaza vizuri, kama pliers hii hapa, unaweza kukaza na pliers vizuri kabisa, unahakikisha umekaza kikamilifu. Kaza vizuri. Yes, unakaza vizuri. Kwa hiyo hiki kichuma hapa, hatua hii ni kukifunga ili ishikilie feni yetu hapa, na kifunga vizuri tu, na kifunga vizuri. Yes, na kifunga vizuri. Kumbuka kwamba jamani, tuko live, unaweza kucomment maswali hapo, unaweza kuuliza swali lolote katika sehemu ya comment section hapo. Usisahau tupo na wadhamini wetu kampuni ya Lifetime Store. Hawa ni wauzaji wa bidhaa za kielektronic ikiwemo mashine za kufua na kukausha, mashine kwa ajili ya biashara ya dry cleaner, mashine kwa ajili ya matumizi ya nyumbani makubwa na madogo, kwa biashara dry cleaner makubwa na madogo. Kwa hiyo wanazo bidhaa nyingi sana, nashindwa kueleza zote. Kwa hiyo utawasiliana nasi kwa nambari hizo hapo chini kwenye video. Yes, lakini pia ziko pikipiki, kuna bike. Wale wazee wa masafa, basi msisahau kampuni ya Lifetime Store imewaletea bike zile za ndoto zenu, zile za masafa, nikiwa na maana CC 900, CC 600 mpaka CC 1000. Yes, zipo kwa gharama nafuu sana. Kampuni ni moja tu, Lifetime Store ndio wadhamini wangu wa Odessa Electrical Technology. Okay, baada ya kufunga sasa hapo, utahakikisha kwenye feni kuna hiki hapa, kuna kichuma fulani ambacho kinasaidia utakapofunga kimekaa kama tuseme kama kizuizi cha nati endapo ikiwa nati labda imelegea, haitoweza kutoka kabisa. Kwa hiyo nakifunga kinakaa hapa kama mnavyoweza kuona, lakini itakuwa na umekiona hiki hapa. Kwa hiyo nakidumbukiza chenye kina kitundu baada ya kufunga nati. Kwa hiyo kama ikitokea nati imesogea kidogo, haitoweza kudondoka yote. Kwa hiyo hakikisha unakiweka, ni muhimu. Hakikisha unakiweka. Siwaambii msikaze, ila nasema tu ikitokea basi hiyo ndo kazi yake. Hiki hapa umekiona. Kwa hiyo unakidumbukiza hapa kwenye hiki kwenye hii nati baada ya kufunga. Yes, kama mnavyoweza kuona. Kwa hiyo hapa hata ikitokea nati imesogea mbele, imelegea kwa bahati mbaya hivi, basi hii nati haitaweza kutoka yote, kwa sababu kile kichuma ulichokiweka pale kiko kama kipini, kitaweza kuizuia ile nati isidondoke. Hatua inayofuata baada ya kufunga kuweka hii chuma na umekaza vizuri, basi hapa utaweza kupitisha nyaya zako. Kwa hapa unaweza kupitisha nyaya. Yes, hapa utafanya connection kwa chini. Nyaya zako utazipitisha kwenye bomba, zitakuja hapa juu hapa. Yes. Kwa hiyo hii ukisha kuweka waya zako utarudishia hichi kimfuniko, and then hiki hapa utakishusha kidogo hivi. Yes, and then baada ya hapo basi hii feni iko tayari kwa ajili ya kufanya connection juu, yani kuiset, kuiassemble kwa juu baada ya waya. Lakini kwa baada ya waya unaweza kuanzisha kuweka kwa waya kidogo hapo ili isikupe tabu sana. Unaweza waya wako ukaufunga kabisa hapo. Yes, ukafanyia connection kabisa. Kwa hiyo ukipanda kule unapanda na kipande cha waya ambacho kule sasa juu ya dari utakuweza kufanya connection, kukiunga, yani kutwist ule waya ili kurahisishie. Yes, kwa baada ya hapo basi hichi kichuma hichi hapa ndicho ni hatua ya mwisho ya kumalizia katika ufungaji, ambacho hiki hapa utakifunga ukiwa juu. Usikifunge kama hapo nilivyofanya hapo na kuonyesha, maana hapo nikishaipandisha hii feni nitakitoa ili nikuwe na space katika dari ili nikifungie kwa juu. Na kule juu hakikisha pia umefunga vizuri. Hakikisha feni yako juu umefunga vizuri ili siweze kutokea shida yoyote au ajali yoyote ya kudondoka. Yes, hii ni kapasta kama mnavyoweza kuiona, na hapa connection zake, waya wake huu hapa, umeona? Hapa nimeshafunga waya wake, nimeuchuna. Nimeuchuna waya wangu nikaja kupitisha kwenye hiyo bomba hapa, nimekuja kupitisha kwenye bomba la hii feni, na waya unaonekana umechomoza mpaka hapa juu nilipowaambia. Kwa hiyo ikifika kwenye dari kule nafanya twisting ya waya ule wa feni, na utafunga, utaweka installation tape vizuri ili kuepusha waya ukichuna na ukitwist. Hakikisha unaifunga na unaitwist, unaifunga vizuri na installation tape vizuri. Tuko live, nahitaji maswali jamani, nahitaji maswali, nipo live YouTube, tupo live, nahitaji maswali. Yes, tupo live na maswali mengine nimeyaona hapo na nasubiri maswali yawe mengi ili niyajibu kwa pamoja, nisijibu swali moja moja. Nahitaji maswali, comment katika sehemu ya comment section hapo ya live, na maswali yenu yanaandikwa, maswali yenu yote yanaandikwa na nitayajibu. Tuko live. Yes, baada ya hapo sasa feni utakuwa umeshaifunga kama hivyo, na hii ndio switch ya feni, na hii ni regulator. Regulator ni change speed ya feni, kwamba namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5. Yes, kwa hiyo ndo kazi yake. Kuna baadhi ya maswali walikuwa wananiuliza kwenye feni unafanyaje connection? Sasa ule waya ambao unatoka moja kwa moja wa feni unaenda kwenye regulator, alafu wa regulator unaotoka unaenda kwenye nini? Kwenye terminal ya switch. Sasa ndo itakuwa ina ukiruhusu umeme Ili iweze kuwaka umeme utakimbia moja kwa moja kwenye regulator. Sasa pale regulator nayo ina sehemu ya off. Kwa hiyo ili iwe namba 1 ndo feni itaanza kuzunguka. Ukiunga direct bila kufanya hivyo, feni yako itakuwa haina change speed. Yes, kwa hiyo lazima uzingatie jinsi ya ufungaji wa hiyo regulator. Tutaenda kuona kwa mbele, tutaona kwenda kwa mbele, tutaona kwa mbele hapo. Yes, na kuwa makini sana katika ufungaji wa hizi feni. Kumbuka kwamba kama utakuwa umefunga in loose, basi feni inaweza kudondoka, kwa maana kwamba inatumia nguvu kubwa ili isambaze upepo. Kwa hiyo hakikisha unaifunga vizuri kikamilifu kabisa. Kwa hiyo hapa ni good sana, good sana. Yes. Okay, hapa hatujamaliza, tuko live, nahitaji maswali yenu. Tunaenda hatua nyingine ya ufungaji sasa wa darasani kwenye bodi. Usisahau tuko na wadhamini wetu kampuni ya Lifetime Store, na tupate tangazo and then tutaendelea. Nahitaji comment, maswali mengi katika comment section hapo. Tupate tangazo kidogo kutoka kampuni ya Lifetime Store. Asante sana, usitoke kwenye live hii, bado tunaendelea. Tunapata tangazo and then tunaendelea na kipindi cha darasani cha ufungaji wa feni.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher, ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa Deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa. Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 1012, nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata ukaiweka chooni pia ni sawa, nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 air fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza, tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektronic. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu.
Odessa Electrical. Together we can.
Taa inawaka, taa inazima, taa inawaka, taa inazima, nazima feni. Kwa hiyo kama unataka ufanyiwe kazi nzuri ya wiring system, unaweza kunicheki kwenye namba yangu hiyo hapo. Yes,
That true together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation, na leo tuko katika kipindi cha Home Practical, na mbele yenu hii hapa ni feni. Feni hii tutaenda kuangalia jinsi ya kufunga, ufungaji wa hili feni na pia pamoja na taa. Tutaenda kuangalia vitu viwili katika kipindi chetu cha Home Practical. Kutakuwa na taa pamoja na feni. Tutaenda kuangalia jinsi ya kufunga hii feni ikiwa pamoja na taa. Kwa hiyo kuwa makini sana kunisikiliza katika kipindi chako cha Home Practical, utakuwa umegain kitu sana. Kwa wewe mwanafunzi, nikukumbushe usisahau kuna zile tutorial naziuza kwa gharama nafuu. Utawasiliana nami kupitia namba yangu ya ofisi hiyo hapo kwenye screen yako kwa chini, kama ukiwa unahitaji kujua au kufahamu ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme, na tutorial hizo zipo naziuza kwa gharama nafuu, sio kwa wanafunzi tu, ila hata kwa mafundi ambao wanataka kujua au kufahamu zaidi ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme, labda kuna sehemu kuna tatizo, so unaweza kunicheki. Tutorial hizo naziuza kwa gharama nafuu sana. Okay, na pia nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm. Utakuwa wa kwanza kuweza kupata zile video ambazo huwa naziachia zinazohusiana na hivi vipindi mbalimbali vya umeme. Nisikuchoshe sana, cha kukwambia tu kuwa makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hichi cha Home Practical. Nyuma ya kamera ni mzee wangu kabisa, mzee Robert Bendera, ametaradadi vizuri na ndio fundi wa mitambo kuweza kuwakilisha kipindi hichi cha leo. Yuko makini sana na ametaradadi. So karibu sana, karibu sana. Hii ni Odessa Electrical Installation. Okay, sasa wanafunzi wangu, hii ndio bodi yetu na tutaandaa arrangement system ya wiring, lakini japokuwa kuna baadhi ya vifaa vimemisi, lakini sio tabu sana, tutaelewana taratibu taratibu. Hapa naanza kufanya arrangement ya wiring. Hivi ndivyo vifaa, baadhi ya vifaa ambavyo tutavitumia. So hatua ya kwanza kabisa naanza kuandaa arrangement ya wiring system.
Okay, first of all, hii hapa ni boarding wiring system yetu ambapo tutaenda sasa kuwasha taa yetu ile pale pamoja na feni yetu hii hapa ambapo tumeshaifunga tayari. Sasa tutaenda kuangalia connection na namna ya kufunga feni pamoja na taa. Lakini kwenye bodi yetu hii hapa kuna vitu vifuatavyo. Kuna switch yetu hii hapa ambayo switch yetu hii hapa ni switch, tumetumia switch ya two way switch, yani two gang, ambapo kiwashio cha kwanza kitaenda kuwasha taa na kiwashio cha pili kitaenda kuwasha feni yetu hii hapa. Na hapa tuna regulator na tutaenda kuangalia sasa jinsi ya kufanya connection kwenye hii regulator. Okay. Mwisho tuna hii junction yetu. Sasa hapa naomba munisikilize na kunitegea sikio sana kwenye kufanya connection ya jinsi ya kuwasha feni pamoja na taa. Okay. Hatua ya kwanza kabisa Hii ni supply yetu. Hii ni supply yetu ambapo tutaenda kuchukua moto ambayo inaleta moto mpaka hapa kwenye junction. Ili isikuchanganye, kwenye supply yetu hapa kuna waya ya live na neutral. Sasa utachukua neutral ya supply utaunganisha na neutral ya feni, utaunganisha na neutral ya taa. Hatua ya kwanza, kama hapa mnavyoweza kuona nimeunga, hii ni neutral ya supply, hii inaelekea huku ni neutral ya feni, hii inaelekea kule huku, hii ni neutral ya taa. Sasa hapa kwenye supply tumebakiwa na waya moja ambayo ni waya wa live. Tutachukua live ya supply tutaunganisha na live ya switch yetu hapa. Hapa kwenye supply waya tumemaliza, lakini tukija kwenye upande wa switch zipo waya mbili ambapo kuna waya mweusi. Sasa hata siku moja asije akakwambia mtu, wengi wamekariri wanakwambia neutral ya switch. Hata siku moja wanafunzi wangu, wafuatiliaji wa chaneli hii pendwa ya Odessa Electrical, asije mtu akakwambia kwenye switch kuna neutral. Kwa hiyo hapa hii ni waya, ni switch wire ambapo tutaunga sasa waya wetu huu hapa ambao ni switch, ni waya mweusi huu ambao inatoka kwenye switch, ni switch wire, tutaunganisha na mwekundu wa taa ambao itaenda kuwasha sasa taa. Sasa kwenye huu waya ambao unaenda kwenye switch kuna waya ulikuwa ni wa earth. Sasa ile earth tumeifanya kuwa switch wire ambayo itaenda kuwasha feni yetu, ambayo waya huu hapa ni nimeuvalisha, nimechukua kipande, nimeivalisha ganda ya ile hapa, nimeivalisha ganda ili isilete kusitokee short circuit yoyote hapa. Kwa hiyo nimechukua kipande cha ganda nimekivalisha, ambapo sasa huu waya ambao unatoka huku ambao ilikuwa ni S, sasa sio S tena, ni waya wa switch, itakuwa ni switch wire ambayo itaenda kuwasha feni yetu ambayo tumeunga na nyekundu ya feni kama mnavyoweza kuiona. Okay, hapa tumemaliza. Kama utakuwa hujaelewa basi utaweza kurudisha video nyuma. Tuje sasa upande wa hii switch. Kwenye switch yetu kuna common, kuna L1, L2. Sasa kwenye common ule waya ambao tuliunga mwekundu wa supply na mwekundu wa switch. Sasa ili moto uje sasa utaunga na hii mwekundu wa supply na mwekundu wa switch. Sasa huu waya mwekundu ndio utakuja kuunga kwenye tundu hapa kwenye common. Sasa hii gani ya pili haina moto. Ili ipatikane moto utafanya looping system ambapo utakata kipande cha waya utaunganisha kwenye hii common. Ina maana moto umekuja hapa lakini hii gani haina moto. Kwa hiyo utachukua kipande cha waya utaunganisha kwenye hii common, utaipeleka kwenye gang inayofuata hapa kwenye common. Okay? Na huu waya mweusi ambao ilienda kuunganishwa na taa na ambao ndio itawasha taa sasa, utaunga kwenye L1 yetu hapa kama unaweza kuona kwenye L1. Sasa kwenye ile earth ambayo nimekwambia ambayo ilikuwa ni S lakini sio S tena, ni waya ambao unaenda kuwasha feni sasa. Na hapa pia nimeivalisha ganda jekundu ndo hii hapa. Sasa kutokana na waya sio mrefu hapa nimeunga. Sasa hiki kipande kingine ambacho nimeunganisha hapa ni waya huu ambao unatakiwa uende kwenye moja kwa moja kwenye regulator. Huu haupiti sehemu yoyote kwenye switch. Unatoka moja kwa moja ulivyounga kwenye
Junction huku ndio unakuja moja kwa moja huku, hauingii kwenye tundu lolote la switch, inakuja moja kwa moja kwenye regulator. Utakuja kuivisha kwenye hizi tundu. Kwenye regulator kuna sehemu mbili, kwa hiyo utakuja kuivisha hapo. Baada ya hapo utachukua kipande tena cha waya chochote kile, utaunganisha hapa kwenye regulator, utakileta kije kwenye switch, ndipo unganishe kwenye hii gang inayofuata, gani ya pili hapa, gang ya pili, ambapo utaunganisha kwenye L1, ambayo hii sasa ndio itakuwa inawasha feni yetu, lakini feni yetu itakuwa iko on, lakini itakuja kukontroliwa ile changing speed yake ya hii regulator. Okay, baada ya hapo sasa twende sasa jinsi ya twende tukaangalie sasa namna itavyokuwa inawaka. Ila baada ya hapa tunaenda sasa kufanya installation tape. Hautaki kuacha hivi baada ya kuunganisha. Kwa hiyo hapa naenda kufanya installation tape ili kusitokee namna yote ya kugusana na kukatokea ile short circuit. Hivyo hivyo pia na hapa nitaenda kuvalisha installation tape. Okay, nadhani tumeelewana sana darasa hili la leo. Kama hujaelewa utarudisha video nyuma, lakini kama una maswali zaidi basi utaweza kunicheki kwenye namba yangu hiyo hapo mnayoona kwenye video. Sasa twende sasa tukawashe feni yetu pamoja na taa. Okay, baada sasa ya kufanya connection yetu pale kwenye junction, hatua ya inayofuata ya mwisho ni kujihakikishia sasa kile tulichokiunga kiko sawa kama tunavyohitaji, kwamba switch yetu ile pale ituwashie gun moja ituwashie taa na gun ya pili ituwashie feni. Sasa tunaenda kuruhusu sasa umeme. Okay, hii ndo supply yetu, tunaenda kuruhusu on. Hii gun ya pili hii ni hii gun ya pili hii ni ya taa. Sasa tunawasha gun ya pili, taa inawaka, taa inazima, taa inawaka, taa inazima. Kwa hiyo kwa upande wa taa iko right kabisa. Sasa twende tukawashe feni yetu. Feni yetu ni gani ya kwanza? Hii ni gani ya pili ni taa yetu. Sasa gani ya kwanza ndio feni. Sasa tuna put on switch yetu, lakini iko on, sio kwamba itazunguka kwa wakati huo. Lazima tuje kwenye regulator ili ifanye changing speed, na regulator hii speed yake mwisho ni namba 5. Kwa hiyo tutaeka namba moja, feni inazunguka. Kama ukihitaji namba 2, tuweke namba 2, feni imebadili spidi. Okay, tuweke namba 3, feni spidi inabadilika, inazidi kuwa high, kutoka low to high. Twende spidi namba 4. Namba 4 spidi ndio hiyo hapo. Hapa ndio inachanganya kama mnavyoweza kuiona. Twende sasa spidi namba 5. Kama ukitaka spidi namba 5 hapo, spidi namba 5 ndio hiyo hapo, ndio spidi ya mwisho. Hii ndio spidi namba 5 ya feni. Kwa hiyo Ila hakikisha unapoifunga juu ufunge vizuri, kwa sababu hizi panga boy bwana zina nguvu sana. Kama juu haujafunga vizuri, basi wewe fundi unaweza kuaibika kwamba ukaonekana umefanya kazi mbovu, feni inaweza ikashuka. Kwa hiyo hakikisha juu unaifunga vizuri kabisa feni yako, basi utakuwa umefanya kazi kwa kujihakikishia vizuri kabisa. Okay, sasa tunaizima feni yetu kwa sababu tushajihakikishia. Kwa hiyo hapa feni inawaka, feni inazunguka na taa yetu iko on. Kwa hiyo kitu kama hicho, taa inazima, taa inawaka, taa inazima, nazima feni. Okay, basi ukishamaliza hapo unaweza kui switch. Kama unataka kuzima feni yako sasa, basi unaweza kuweka namba 0. Na maana ukiweka 0 hapo feni yako ukimaliza unazima switch. Basi hapo, hili ndio darasa la leo katika home practical, jinsi ya kuunganisha feni na taa kwa kutumia junction yetu hii hapa. Kwa hiyo kama unataka ufanyiwe kazi nzuri ya wiring system, unaweza kunicheki kwenye namba yangu hiyo hapo. Lakini pia kama unahitaji tutorial zinazohusiana na ufungaji wa vifaa mbalimbali, pia tutorial hizo naziuza kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hapa ndiyo mwisho, tunasema Odessa Electrical Installation. Yes, that true together we can. That true together we can. Tukutane kipindi kijacho.